Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa, mbinu za kumwandaa mwanaume kabla ya kufanya mapenzi. Leo nafundisha, msistuke na msitue jirani yako. Leo nazungumzia sehemu chache tu. Mbusu mwanaume wako shingoni kwa muda usiopungua dakika 1. Hakikisha unambusu kwa mtindo wa kumuuma kwa mbali. Mbusu au mpapase sehemu ya juu inayoota nywele. Kisha shusha taratibu, lakini usiguse uume wake kwa muda huo. Mnyonye masikio taratibu, anzia nje ya sikio, tumia ncha ya ulimi, mlambe kuzunguka sikio lake. Kisha bonyeza ulimi wako ndani vizuri. Fanya kama mna nong'onezana kitu fulani hivi au maneno matamu, asikie hisia zako kwake. Nyonya chuchu zake kwa kuzilamba. Wakati mwingine fanya kama unang'ata vile, lakini kuwa makini usimuumize. Hakikisha unamlamba chuchu moja hadi nyingine kwa wakati. Ukibaki kwa chuchu moja hata utapata raha. Mbusu mapaja yake taratibu katika sehemu ya ndani, tena kwa mtindo wa kulamba, kisha mgeuze na kumbusu chini kidogo ya kiuno. Hakikisha unahema kwa kuonyesha hisia zako zimekorea. Anza kushusha hadi kwenye uume. Anzia sehemu zake za siri, zimung'unye, ila uwe umenyoa vizuri na awe msafi, ameoga vizuri, full kunukia, sio kunuka kimafundo mafundo. Nyonya mpaka mstari wa uume. Fanya kupanda juu, nyonya, mikono ikichezea uume. Taratibu mnyonye kichwa cha uume, lips na ulimi. Endelea kuchezea uume kwa mikono, kisha ingiza ulimi kwenye lile jicho la uume pale, komaa napo, kisha lamba kwa ncha ya ulimi, shusha ulimi chini juu. Fanya hivyo mpaka amwage, ndo muanze kukutana kimwili. Hapo ndugu yangu utakuwa umetengeneza kitu cha ajabu na wanaume wengi hufurahia. Wanaume wanatofautiana kihisia, hivyo angalia ni sehemu ipi ukiishikilia analalamika kwa msisimko. Ukifahamu pang'ang'anie sana hapo kupachezea. Wewe dada, kuna sehemu nyingi sijaziongelea hapa, mgongo, jinsi ya kulamba, unyayo na kadhalika, ila leo tuishie hapa. Pengine hili somo ni kwa ajili